Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, huenda mambo yakawa magumu sana kwa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Hii ni baada ya mojawapo ya viongozi tajika kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, nazungumzia kule kaunti ya Vihiga, namzungumzia Wilberforce Ottichilo ambaye ameweka wazi kwamba Raila Amolo Odinga alishindwa kwa ukweli, akisema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza ama Rais William Ruto aliweza kumshinda Raila Amolo Odinga baada ya kura kupigwa na kuhesabiwa kwa njia ya amani na Rais William Ruto akaweza kuibuka mshindi. Aidha, kulingana na Ottichilo anasema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kushindwa kwa njia ya uhalali, akisema kwamba hakuna wizi ambao uliweza kushuhudiwa kwenye uchaguzi uliopita. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Ottichilo ambaye ni gavana wa Vihiga ambaye anasema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kushindwa kwa njia ya uhalali na hakuna kura ambazo ziliweza kuibiwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii? Wacha niweze kupata maoni yako. Ikumbuke kwamba kinara wa Azimio la Umoja akizungumza hapo jana alipokuwa katika kaunti ya Kakamega aliweka wazi kwamba ama aliweza kuweka wazi kwamba aliweza kumshinda rais wa sasa William Samoei Ruto na kura zaidi ya milioni 2, akisema kwamba Raila alipata kura milioni 8 wakati ambapo Rais William Samoei Ruto aliweza kupata kura milioni 5 peke yake. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.